A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi ma ikhtalafa al-malawan wa ta'aqqaba al-asran wa karra al-jadidan wastaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, uzima na uhai ili tuweze kukutana tena, hii ikiwa ni awamu yetu ya 22, mada ikiwa ni kuhusu akida za Kiislamu. Katika awamu zilizotangulia tuligusia vipengele vya tauhid, tukaja katika nubua na sasa tupo katika kipengele cha tatu ambacho ni uimamu. Tulikuwa tunazungumza kuhusu sifa ambazo maimamu wanapaswa wawe nazo. Tulisema moja ni maasum, pili ni kwamba wawe na ilmu laduni, na tukasema pia lazima achaguliwe na Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndiye mjuzi wa kila kitu. Tulipokuwa tunazungumzia ubora wa maimamu, pia kuna hii nukta ambao wao wanapaswa wawe ndio viongozi wetu. Kwa nini? Kwa sababu wao ni bora katika imani kutuliko sisi sote. Imani yao ni ya hali ya juu mno. Hawa ni watu ambao wamerithi elimu ya Bwana Mtume. Elimu ya Bwana Mtume ni kuhusu nini? Ni kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yake. Hivyo basi, yeyote ambaye elimu yake kumhusu Mwenyezi Mungu ipo juu, bila shaka lazima imani yake naye iwe juu. Sisi imani yetu ipo chini kwa sababu ya nini? Kwa sababu elimu yetu kumhusu Mwenyezi Mungu, kumhusu mtume wake, kumhusu maimamu na kuhusu dini yake pia ni chini. Wakati wowote elimu yetu itakapozidi, basi na pia imani yetu itazidi. Sasa hawa maimamu wana haki ya kutuongoza kwa sababu wana ubora kutuliko sisi katika nini? Imani. Hivyo basi, anapokuwa na hali kama hii, ana haki ya kutuongoza na sisi tuna haki ya kufuata yale wanayotuongoza. Katika Suratul Yunus aya 35 Mwenyezi Mungu anasema, afaman yahdi ila alhaqi ahaku an yuttabaa amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Hili ni swali ambalo Mwenyezi Mungu anatuuliza, lakini sio kwamba anatuuliza ili tumpe jawabu. La, jawabu linabaki kwetu. Mwenye kutumia akili anaelewa kwamba jawabu linabaki kwetu na jawabu lenyewe ni lipi. Mwenyezi Mungu anasema, basi je, aongozaye kwenye haki anastahiki zaidi kufuatwa au ni yule asiyoongoka isipokuwa aongozwe? Basi mmekuwaje? Mnahukumu vipi? Tunapoangalia historia, jambo hili linabainika. Kuna wale ambao walichukua uongozi baada ya Bwana Mtume, lakini walikuwa na mapungufu kadha wa kadha. Historia inatuwekea wazi kwamba wenyewe walikuwa wakikiri kwamba kama sio Imam Ali alayhi salam, basi wangekuwa wamepotea. Historia haijatuficha, historia haijatudanganya. Rejea katika historia na uangalie jambo hili. Mwenyezi Mungu anatuuliza hawa ambao wamekimbilia mamlaka hali ya kuwa hawana haki ya kuongoza, hawana vipengele muhimu vinavyomfanya mtu akawa kiongozi. Hawa ni watu ambao hawawezi wakafanya lolote isipokuwa ni kwamba waongozwe. Je, ni yupi ambaye anapaswa kuongoza wengine? Ni yule mwenye kuongoza katika haki au yule ambaye hawezi akafanya mpaka aongozwe? Anatuuliza, mmekuwa vipi? Mnahukumu mambo vipi? Kwa ibara nyingine anatuuliza, mbona hamtumii akili? Mnahukumu mambo vipi? Mwangalie yule ambaye anaongoza.
Kisha uangalie yule anayeongozwa, angalia ni yupi kati ya hawa anapaswa kufuatwa. Mambo ya kiakili, mambo yapo wazi sana, ni dhahiri sana kwa mtu mwenye kutumia akili, lakini tunaona kwamba watu waliongozwa na nini? Maslahi. Watu wameongozwa na maslahi kiasi cha kwamba kitu ambacho akili inahukumu bado wanaifumbia macho. Katika aya zilizopita tulisema kwamba katika siku ya malipo atasemaje? Lau tungekuwa tunasikiza na kutumia akili tusingekuwa miongoni mwa watu wa wapi? Wa motoni. Watu wenyewe watakiri kwamba hawakutumia akili, hawakutumia masikio yao vyema. Mimi na wewe leo hii tuna hii fursa ya kutumia akili, kutafakari, ili kesho na kesho kutwa katika siku ya malipo tusiwe miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Tunakuja katika kipengele cha pili, uimamu wa Amir al-Mu'minin Imam Ali alayhi salam. Swali la kwanza, je, imamu ametajwa katika Qur'an au la? Jawabu ni kwamba jina lake kama jina lake halijatajwa, isipokuwa sifa zake kocho kocho zimetajwa, kiasi cha kwamba unapoangalia sababu ya aya kushuka moja kwa moja inakupeleka kwa nani? Amir al-Mu'minin. Mfano wa kwanza, Suratul Maida aya 20, aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasemaje? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Akina nani hao? Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum rakiun. Mwenye kujua historia kwake hichi kisa ni maarufu kwamba kuna siku Amir al-Mu'minin alikuwa anaswali. Mle ndani kulikuwa na Bwana Mtume na baadhi ya maswahaba. Akaja maskini anamuomba Bwana Mtume msaada. Bwana Mtume akamwambia, nenda kamwombe yule anayeswali. Nani huyo alikuwa akiswali? Ni Amir al-Mu'minin. Anaswali. Je, atavunja swala ili amsaidie huyu bwana? Hatujui. Atamsaidia vipi? Ni hela atampa? Hatujui. Kilitokea nini? Amir al-Mu'minin alikuwa katika rukuu. Yule maskini ameashiriwa na Bwana Mtume kwamba kaombe msaada kwa yule anayeswali. Amefika pale, Amir al-Mu'minin akamnyoshia nini? Kidole. Kwa nini alimnyoshia kidole? Kidole kilikuwa kimevikwa nini? Pete. Yule maskini akaelewa, aha, Amir al-Mu'minin amenielekeza kidole ili nichukue nini? Pete. Kwa hivyo yule maskini akachukua ile pete na akaenda kuliuza na kupata nini? Sadaka ambayo alikuwa akitaka, msaada ambao alikuwa akiutaka akapata. Kisa kipo wazi. Mwenye kuashiriwa ni nani? Amir al-Mu'minin. Ndiyo, jina lake halijatajwa, lakini kisa hiki ni maarufu. Yeyote mwenye kurudia katika historia anajua kwamba mkusudiwa ni nani? Imam Ali alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasemaje? Hakika viongozi wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale ambao wameamini. Anaendelea kwa kusema ni akina nani hawa wameamini? Wale ambao wanaswali na katika hali ya kurukuu wanatoa nini? Zakati. Hii ni aya moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab.
Aya ya pili maarufu inaitwa aya ya tabligh. Inasemaje? Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi alqaumal kafirin.
Anamwambia Bwana Mtume, fikisha ujumbe ambao umetumwa. Ujumbe ulikuwa ni upi? Tunarudi katika kisa kinachoelezea aya hii. Aya hii ilishushwa lini? Iliteremshwa wapi na kwa nini? Je, ni habari ipi ambayo Bwana Mtume alikuwa anataka kueleza? Hii ni baada ya haji ya Mtume ya mwisho. Kama ni haji, ameshaleta amri ya haji. Kama ni amri ya jihad, ameshaleta. Kama ni swala, saumu, zote hizo zimeshapita. Mwenyezi Mungu anamwambia fikisha ujumbe tuliokupa. Ni ujumbe ambao lau usipoufikisha ni sawa sawa na kwamba hujafikisha chochote tulichokutuma. Yaani ujumbe huu mmoja Bwana Mtume asipofikisha ni sawa sawa na kwamba hakufikisha swala, hakufikisha saum, hakufikisha zakat, jihad, haj, hizo zote zinakuwa ni sawa na nini? Sifuri. Ni ujumbe upi huu? Ni pale walipokuwa Ghadir Khum, aliponyanyua mkono wa Amir al-Mu'minin na kusema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, kwamba kwa yeyote ambaye mimi ni kiongozi, basi na huyu Amir al-Mu'minin ni nani? Ni kiongozi. Ewe Mwenyezi Mungu, msaidie, muongoze huyu kuwa rafiki wa rafiki wake na adui wa adui wake. Baada ya Bwana Mtume kufikisha ujumbe huu, ikawa ni sawa sana kwamba amefikisha sasa nini? Dini kamili. Mwenyezi Mungu katika hii aya anasemaje? Wallahu yaasimuka minan nas, kwamba Mwenyezi Mungu atakulinda na watu. Kwa nini amlinde na watu? Kwa sababu huu ujumbe ulikuwa ni mzito. Kuna watu ambao walikuwa wamepanga mambo yao, lakini ujumbe huu ulipokuja uliwashtua. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, usihofu, usiogope, nipo na wewe, nitakulinda dhidi ya watu. Tunaenda katika riwaya. Riwaya zimepokelewa nyingi sana kuthibitisha uimamu wa Amir al-Mu'minin. Kwa wale ambao wanapinga wajue kwamba hizi tunataja ni aya za Qur'ani na riwaya. Tutataja riwaya moja nyingine ambayo Bwana Mtume anamwambia Imam Ali, anta mini bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabii ba'di. Anamwambia Imam Ali, wewe kwangu ni sawasawa na Harun kwa Musa, isipokuwa kuna tofauti moja. Tofauti ipi? Ni kwamba baada ya Nabii Musa, Harun alikuwa ni nabii. Ama mimi baada yangu ni kwamba wewe hautakuwa nani? Ni nabii. Hii tu ndio tofauti, lakini makamu yako kwangu ni sawa na makamu ya Harun kwa nani? Kwa Musa. Wapenzi watazamaji, jambo ambalo tunasisitiza ni kwamba Uislamu umesimama katika msingi wa akili. Nitaeleza hili jambo, twende kwa pamoja. Kuna ambao wanasema kwamba Bwana Mtume alipofariki hakumteua naibu, hakumteua halifa au hakumteua nani? Imamu. Ina maana ipi? Kwamba kumteua sasa imeangukia mikononi mwa watu. Sawa, sisi tunakubali ni sawa. Tuseme kwamba hakumteua. Turudi katika misingi ya akili. Nchi yetu, wakati rais anapoondoka ziara, anaenda nchi ya ng'ambo kwa mfano, kwa muda wiki moja au hata siku moja, je, nani huwa anateuliwa kuwa kiongozi wa nchi? Bila shaka ni naibu wa rais ndiye huwa anachukua makamu na wadhifa wote wa nani? Wa rais. Yeye ndiye anakuwa sasa nani? Rais wa nchi. Huo ni mfano mkubwa. Tushuke chini. Tupo shuleni, ima shule ya msingi au shule ya upili. Mwalimu mkuu amealikwa hafla mjini muda wiki moja au hata mwezi. Je, mwalimu mkuu huwa anaondoka hivyo hivyo bila kuacha desturi yoyote? La. Akili inahukumu nini?
Mwalimu mkuu hawezi akaondoka isipokuwa tu atasema kwamba naibu wake achukue mamlaka. Na ni kwa nini asiende akasema kwamba mlinzi au bawabu ndiye achukue mamlaka, au yule ambaye ameagizwa kazi yake ni kuleta chai ofisini, basi huyo ndiye achukue mamlaka ya shule? Kwa sababu akili inakataa. Akili inasema kwamba lazima achagulie mtu ambaye anaambatana sifa zake na yule ambaye anaondoka. Mwalimu mkuu anaondoka, anamwachia wadhifa nani? Naibu wake. Hawezi akamwachia bawabu au yule ambaye kazi yake ni kusafisha au yule ambaye kazi yake ni kuleta chai ofisini. Kwa hivyo atamteua mwalimu ambaye ni naibu wake awe na mamlaka. Tumetoa mifano miwili. Tunaenda kwa mfano wa tatu, tunakuja hata chini zaidi, familia. Kuna baba wa nyumba, kuna mama na kuna watoto. Baba anapokuwa yeye ndiye kiongozi wa nyumba, yeye ndiye analeta riziki, yani yeye ndiye anaenda kutafuta na kuleta nini? Chakula. Nyumba ile inapovamiwa ni wadhifa na jukumu la yule baba wa nyumba kulinda familia yake. Huyu baba anapatwa na safari. Je, huwa anaondoka tu bila kuacha hapa hivi nyumbani desturi? Bila shaka huwa anamwambia mama mwenye nyumba kwamba sasa mimi naenda safari, angalia watoto, angalia mali yangu. Hawezi akaondoka tu kiholela holela. Tumetoa mifano mitatu: mfano wa rais na nchi, mfano wa mwalimu mkuu na shule, na mfano wa baba na familia. Hawa ni watu wa kawaida, watu ambao wanafanya dhambi, wanafanya makosa, watu ambao wanasahau, watu wa kawaida hawa. Tuje kwa Mtume, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtu ambaye elimu yake imekamilika, mtu ambaye anaheshimika na hakuna anayemzidi kwa chochote. Je, kuna uwezekano huyu bwana akaondoka tu hivyo hivyo bila kutuachia desturi yoyote? Akili inahukumu vipi? Je, akili inahukumu kwamba yule rais ni mwerevu zaidi kuliko bwana Mtume? La hasha. Je, akili inasema kwamba yule mwalimu mkuu aliondoka na kumteua naibu wake awe achukue wadhifa wa shule ana akili kumliko bwana Mtume? La hasha. Je, yule baba ambaye anakwenda safari na kumteua mke wake kwamba achukue majukumu ya nyumba ana akili kumliko bwana Mtume? La hasha. Akili inahukumu vipi kwamba haiwezekani bwana Mtume aliyekamilika katika elimu, aliyekamilika katika upeo wa kiakili aondoke bila kumteua mtu? Hivyo basi alimteua mtu, na hiyo ndio imani yetu. Kwa hivyo wale ambao wanaamini kwamba hakumteua mtu, inamaanisha kwamba hawa watu wote tuliowataja wana akili kumliko nani? Bwana Mtume. Na hili ni tusi na aibu kwetu. Tutumie akili, tutumieni akili. Mwenyezi Mungu ametupa hii neema, neema ya bure kabisa. Tuitumie, tuiongoze nafsi zetu, tuongoze familia zetu, tuongoze jamii zetu, ili katika siku ya Kiyama tusilie na kusema kwamba kama tungekuwa ni wenye kusikiza na kutumia akili hatungekuwa watu wa motoni. Wapenzi watazamaji, hadi hapa tunafikia kikomo, na Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi kuzungumza kuhusu haya mambo katika kikao kijayo inshallah. Tunahitimisha kwa kusema wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu, darsa ya 21. Tumetoa maelezo zaidi kuhusiana na elimu ya imamu, ambayo sifa za imamu ndio hizo hizo sifa za mtume. Awe na elimu, awe maasum, awe na tabia njema, asiwe na upungufu katika maumbile. Na tukaeleza pia katika Qur'ani zipo aya ambazo zinazungumzia imama. Tunaona katika Suratu Maida aya 25 inaelezea mambo ya imama. Suratu Maida aya 67 pia inaelezea hivyo hivyo, na tukasoma pia baadhi ya riwaya ambazo zinathibitisha kiakili kuwepo kwa imam baada ya mtume.